Katika huu mkoa wetu wa Manyara, mara nyingi sisi ni wafanyabiashara. Utakuta mtu atalima eka nzima ya ulezi, lakini utakuta anauza zote, habakizi hata uje watoto wake. Sasa afya tutapataje katika hili? Aya, alafu tunakuja kwa upande wa maharage. Sisi ni wakulima wazuri sana wa maharage, lakini utakuta maharage yote tunapeleka stendi, magunia yawe 10 yawe 20, watoto nyumbani wanakula makande bila maharage. Inakujaje?
Ehe.
Kingine tunapanda mtama, lakini utakuta mtama wote unapeleka kilabuni, wamama wanaopika pombe wanatumia kwa ajili ya pombe, alafu baba zetu wanakunywa pombe za mtama, alafu sisi nyumbani utakuta tunakula ugali wenyewe.
Eh.
Hata muda kama huu hamna ugali nyumbani, watoto wanalala na uji.
Ehe.
Haya, kwa upande wa mahindi, mahindi yote yanaenda stendi wakati wa mavuno, lakini utakuta yani watoto tunakaa na njaa. Sisi kama wakulima hapa Daudi, wenyewe wananisikiliza, wanajua wanachokifanyaga. Hebu wewe muulize baba mmoja aje hapa kama ndani kuna debe moja hata ya maharage. Bado naendelea.
Ah, funguka mama, endelea, endelea.
Haya.
Endelea. Endelea.
Kwa upande wa mazao, tunalima sana mazao mengi katika hii kata ya Daudi. Hatusemei kata ya Daudi, wilaya ya Mbulu kwa ujumla.
Ehe.
Yaani mwezi wa 7 sisi tunavuna mahindi.
Eh.
Haya, kwanza nianze Januari kabisa. Sasa hivi maharage yameshakubali mashambani. Wanasubiri yakauke ili wayauze. Watoto tunaendelea kula mahindi bila maharage. Wewe unasemaje?
Tasema nini hapo mimi?
Aya, unakuja ule mwezi wa 4, mahindi si yameshaiva mashambani?
Eh.
Alafu tunaanza kupanda tena maharage kwa awamu ya pili. Utakuta hakibaki hata punje. Haya, mwezi wa 12 mbegu tunafuata stendi yenyewe inapatikana, haipatikani, ni adimu. Wajibu wenyewe si wananisikiliza.
Wanakusikiliza, wanakusikiliza. Hakuna mtu anaweza kujibu hapa.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni Afya.
Mtu ni Afya.